I&M Bank, tuko upande wako.
Kifungu namba 43 cha sheria ya famasi sura 311 kinaelekeza kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kujihusisha na huduma au biashara ya famasi kama sio mfamasia, na akitaka kufanya hivyo basi hana budi kuweza kutafuta mfamasia ili aweze kusimamia huduma hiyo. Hivi karibuni pamekuwepo na tabia ya wafamasia kuingia mikataba pamoja na wamiliki wa maduka haya ya famasi, lakini wakati huo huo wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Kanuni namba 10 ya kanuni zile za utendaji wa taaluma za mwaka 2020 zimeelekeza kwamba huyu mfamasia ambaye ndio msimamizi mkuu atawajibika na usimamizi wa huduma katika famasi hiyo kila siku. Sasa tumepita maeneo mbalimbali, tunaona kwamba uwajibikaji huo sio wa kuridhisha, na pengine wafamasia hawa wamekuwa wakiendelea kupokea mishahara bila kutekeleza majukumu yao. Imefika pia na wakati kwamba huyu mfamasia ambaye amewasilisha taarifa zake katika baraza la famasi kwamba mimi nitasimamia famasi fulani, lakini hayupo katika hicho kituo. Sasa mimi naomba kama msajili ambaye nimepewa jukumu la kusimamia utendaji katika taaluma hii, nitoe rai kwa wafamasia kwamba hakikisha unakwenda katika eneo lako la kazi, kwa sababu kanuni ya utendaji wa taaluma inakuelekeza kwamba unawajibika na kufanya shughuli za usimamizi za kila siku katika eneo hilo. Lakini vile vile ni waeleze wamiliki wa hizi famasi kwamba ni kosa kwa mfamasia kutokufika katika eneo la kazi. Kanuni namba 13 ya usajili wa hizi famasi imeelezea pia kwamba mfamasia kutokufika kwake kunaweza kupelekea kwamba hilo duka likafungwa. Kwa hiyo niombe ushirikiano kwa wananchi, ushirikiano kwa wamiliki wa maduka ya dawa pale ambapo mfamasia hafiki kazini, tunaomba tupatiwe hizo taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Nikumbushe tena, dawa sio biashara. Ile ni huduma ambayo inapaswa kusimamiwa na mtaalamu. Na kwa wale wafamasia ambao unasimamia famasi haiko ndani ya eneo lako la kazi, ninatoa siku 14 kuanzia leo, mjisalimishe baraza la famasi. Watu wanakaa Morogoro, anasimamia famasi Dodoma, lakini taarifa alizotuletea sisi ni kwamba yuko Dodoma. Sasa tumeshaanza kufanya ufuatiliaji maalum ili kuweza kuwabaini hao ambao taarifa walizoniletea anasema yupo katika hicho kituo wakati hayupo katika hicho kituo. Huo ni ukiukwaji wa maadili katika taaluma na inaweza ikapelekea ukafutiwa leseni ya utendaji. Kwa hiyo nimetoa siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kama wapo, ili mimi nisije nikakubaini, ni vema ukajisalimisha, ukaniandikia barua ili utaratibu mwingine uweze kufanyika.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.